Cheti cha pongezi kwa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali mkoa wa Pwani na Dar es Salaam ambacho tutampatia Mheshimiwa Rais. Cheti hiki tutakiwakilisha katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambao tunajua kupitia yeye kitamfikia
Rais.
Pembeni hivi usijizime.
Anasema kushusha.
kupitia yeye tunaamini kwamba kitamfikia rais moja kwa moja. Kwa ni cheti cha kumpongeza kwa ajili ya ushindi ambao ameupata.
Ombi la vyeti.
Kwenye mkutano huu wa asasi za kiraia au kwa jina lingine nasema mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Mimi kwa majina naitwa Goodluck Justin Molel. Basi kumpongeza rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuchaguliwa tena kwa kishindo kuongoza nchi yetu. Wote tumeona matokeo ya uchaguzi, rais amepata zaidi ya asilimia 84. Nilikuwa nasikia baadhi ya viongozi wa serikali wakisema na hata viongozi wa chama wakisema toka mfumo wa vyama vingi uanze, uchaguzi mkuu kuanzia mwaka 95 mpaka sasa hivi hakuna rais amewahi kupata kura nyingi kama Mheshimiwa Magufuli. Tuna sababu ya kumpongeza. Lakini kingine ambacho napenda kusema ni kwamba kwa nini rais amepata ushindi mkubwa namna hii? Sababu zinaweza kuwa nyingi, lakini kuna jambo moja ambalo nafikiri watu wengi wamelisahau sana. Katika miaka mitano toka Rais Magufuli achaguliwe mwaka 2015 mpaka sasa hivi, ni rais ambaye hajawahi kutoka nje ya bara la Afrika. Kama ametoka Tanzania, amekwenda tu baadhi ya nchi, lakini muda mwingi rais alikuwa hapa nchini kuhakikisha kwamba miradi ya maendeleo inatekelezwa kwa kasi. Kwa muda mrefu sana rais amekuwa hapa nchini, lakini kikubwa tumeona akisukuma miradi ya maendeleo. Sasa tumezungumza na wananchi pamoja na wapiga kura, na sisi vile vile kama mashirika yasiyokuwa ya kiserikali tumekuja na sababu kuu tatu, au tumepata sababu kuu tatu kwa nini rais amechaguliwa kwa kishindo. Sababu ya kwanza ni msimamo wa Rais Magufuli katika kutekeleza kwa vitendo ahadi zote alizozitoa. Tumeona wakati wa uchaguzi rais amezunguka nchi nzima, ametoa ahadi. Tumeona katika ilani ya chama kwamba yote aliyoahidi rais na yote ambayo yapo kwenye ilani yametekelezwa kwa kishindo. Lakini kingine, kwa nini rais amepata kura nyingi kwa kiasi hicho? Sababu nyingine kubwa ya pili ni kwamba waliokwenda kupiga kura walikwenda kuchagua amani. Ukiuliza wapiga kura, ukiuliza wananchi, kila mtu alienda kupiga kura asema kura yangu naenda kuipiga kwa sababu ya kuchagua amani na sio kuchagua vurugu. Kwa hiyo ni moja ya sababu. Sababu nyingine ya tatu ya msingi ambao wananchi wamesema ni kwamba rais amekuwa na msimamo wa kupambana na rushwa, kupambana na wizi, kupambana na ufisadi na kuhakikisha kwamba mianya yote ya ubadhirifu wa fedha za umma inazibwa. Rais amekuwa kipaumbele katika kuhakikisha kwamba rasilimali za umma zinatumika ipasavyo. Kwa hiyo hizo ndio sababu kuu tatu kwa nini Rais Magufuli amepata kura nyingi. Sasa sisi kama mashirika tunatoa tamko na ahadi yetu kama ifuatavyo. Tunaahidi kuendelea kumuunga rais mkono pamoja na serikali yake ya awamu ya tano katika kutekeleza miradi ya maendeleo. Sisi kama mashirika ya umma, kazi kubwa tunazofanya ni miradi ya maendeleo kwenye ngazi mbalimbali. Wengine wako kwenye vijiji, wengine wako kwenye halmashauri, wengine wapo kwenye kata na wengine wapo kwenye mitaa. Kwa hiyo tunaiunga mkono serikali ya awamu ya tano pamoja na rais katika kutekeleza miradi ya maendeleo. Maombi yetu kwa rais pamoja na serikali yake ya awamu ya tano. Sisi kama mashirika yasiyokuwa ya kiserikali tunaomba serikali itambue umuhimu wetu.
Lakini vile vile tunaomba serikali iendelee kutusaidia katika kutekeleza miradi ya maendeleo. Kuna mtazamo umewahi kujengeka kipindi cha nyuma kwamba mashirika ya serikali yasiyokuwa ya kiserikali yapo kinyume na serikali. Tunapenda kumwambia Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake kwamba sisi tuko bega kwa bega na yeye kuhakikisha kwamba miradi ya maendeleo inatekelezwa. Kwa hiyo tunaomba viongozi wa serikali katika ngazi mbalimbali watambue umuhimu wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali na watusaidie katika kutekeleza ile miradi ambayo tunafikiri sisi inaweza kuwasaidia wananchi. Mashirika yaliyopo hapa yanatekeleza miradi katika mkoa wa Dar es Salaam, katika mkoa wa Pwani na wengine wana miradi katika mikoa mingine. Lakini miradi tunayoitekeleza ni miradi ambayo inagusa sekta ya maji, sekta ya afya, miradi mingine inahusika na usafi wa mazingira, wengine wanahusika na masuala ya magonjwa kama TB, kama ukimwi na miradi mbalimbali. Lakini kwa ujumla tunatekeleza miradi ambayo inawagusa wananchi moja kwa moja. Kwa hiyo tunategemea kupata ushiriki mkubwa sana na ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa rais pamoja na serikali yake, hasa ngazi za chini ambao tunafanya nao kazi. Kwa mfano ukisikia hapa wakati wanajitambulisha, kuna mashirika hapa yanahusika na miradi ya kupunguza umaskini, kuna mashirika yanahusika na kilimo, mashirika yanahusika na uvuvi, ufugaji. Kuna mashirika vile vile ambayo yanatoa elimu, yanasaidia wananchi kupata elimu, wanasaidia watoto wetu kuweza kupata elimu. Kwa kuna miradi kadha wa kadha, miradi ya vijana, miradi ya wanawake kujikwamua kiuchumi. Kwa karibu kila shirika ukiliuliza hapa atakwambia mradi anaotekeleza unamhusu mwananchi moja kwa moja. Matarajio yetu ni yapi kwa serikali ya awamu ya tano? Tumeona kuanzia mwaka 2015 serikali imekuwa na msukumo mkubwa katika miradi ya maendeleo. Lakini yafuatayo kimahususi tunategemea yataendelea kuwepo. Ya kwanza, tunategemea serikali kuendelea kutoa uongozi wa kiutumishi, yani servant leadership. Lakini leo tunategemea serikali kuendelea kulinda na kudumisha amani, umoja na utulivu. Tunategemea serikali ya awamu ya tano kuendelea kutekeleza miradi mikubwa ya kimkakati. Tumeona kuanzia awamu ya tano ilipokuja madarakani, tumeona miradi mikubwa ya kimkakati inayotekelezwa kama ya kuzalisha umeme katika bonde la Nyerere, usafiri wa anga, miradi ya reli, mradi wa reli wa kisasa yani SGR, miradi ya maji, elimu bure, mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu, ujenzi na uboreshaji wa vituo vya afya nchini. Hayo ni machache tu. Lakini vile tunategemea serikali kuendelea kuendeleza mapambano dhidi ya rushwa, ufisadi na ubadhirifu wa mali za umma. Matarajio mengine, tunategemea serikali kuendelea kudumisha nidhamu ya watumishi wa umma, kutoa huduma za kijamii kama afya, elimu na maji, kutekeleza kwa vitendo ilani na ahadi zote zilizotolewa na wagombea wakati wa uchaguzi. Ahadi zimetolewa nyingi, rais ametoa ahadi, wagombea mbalimbali wa udiwani, wagombea wa ubunge wametoa ahadi kwenye majimbo na kata zao. Tunategemea kwamba ahadi zote na ilani kutekelezwa kama tulivyomaliza awamu ya kwanza. Jambo la mwisho, tumesikia jana tarehe 13 Novemba rais amefungua bunge rasmi, lakini vile vile ametoa hotuba yake. Tunaipongeza hotuba nzuri ya Mheshimiwa Rais, na hotuba yake tumeiona imeonyesha mwelekeo wa serikali ya awamu ya tano katika kipindi cha pili ambacho amechaguliwa tena. Kwa hiyo tunaipongeza hotuba hiyo ya rais. Rais amezungumza mambo mengi katika hotuba aliyoitoa jana wakati akifungua bunge. Lakini kikubwa tunachoweza kukisema ni kwamba kwanza rais aligawa hotuba yake aliyoitoa wakati anafungua bunge la 11. Aliigawa ile hotuba kwa wabunge, ambao hotuba alitoa tarehe 11 Novemba mwaka 2015. Kutoa ile hotuba kwa wabunge au kutoa bungeni, sisi kwetu ni ushahidi na uthibitisho kwamba Miradi mikubwa ambayo rais aliahidi mwaka 2015 ambayo bado haijakamilika inaendelea kutekelezwa. Ni msisitizo mkubwa sana. Lakini kingine tulisikia rais akimpongeza naibu spika Dr. Tulia Ackson. Lakini leo tumeona rais akimpongeza makamu wa rais Mama Samia Suluhu. Lakini vile vile akasema kwamba serikali yake itaendelea kutoa nafasi za kiuongozi serikalini kwa wanawake. Hili ni jambo kubwa sana. Tumeona wanawake wamepewa nafasi nyingi za uwaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na maeneo mbalimbali, wakurugenzi kwenye halmashauri. Kwa hiyo ni jambo jema sana kwamba rais anahakikisha kwamba wanawake wanasikika na wanapewa nafasi katika serikali yake.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.